Adhimisho hili la misa takatifu. Lakini pia tunao wenzetu Radio Ukweli kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro, na pale studio yupo John Cloud pamoja na Angela Kibwana. Basi hawa ndio ambao watasimamia matangazo haya kule Radio Ukweli, Jimbo Katoliki la Morogoro. Kwa hivyo wasikilizaji wa Radio Ukweli, nanyi pia tunawakaribisha kwa adhimisho hili la Ekaristi Takatifu. Naitwa Godfrey Joseph Mahonge, nipo na msimamizi mkuu wa matangazo haya Leonia Odilo Bishoge pamoja na Margaret Mkuza, lakini pia tunaye Regina Shirima.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu ataihuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa njia ya Roho wake anayekaa ndani yenu. Yakupasa kukusifu e Bwana na kukutolea sadaka.
Mwashamu Askofu Mkuu Balozi wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania, Washamu maaskofu wakuu wa majimbo yetu Katoliki Tanzania, washamu maaskofu, mapadri, watawa na watu wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo.
Tunachukua nafasi hii basi kuwakaribisha nyote katika adhimisho hili la misa takatifu maalum kwa ajili ya kumwombea, kumuaga na kumsindikiza Mhashamu Askofu Anthony Banzi wa Jimbo Katoliki la Tanga. Atakayetuongozea ibada ya misa hii ni Askofu Bruno Ngonyani wa Jimbo la Lindi. Karibu Baba Askofu kwa adhimisho la misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu. Wapendwa, katika kuendelea kusherekea sikukuu ya Noeli, leo ni siku ya nne, na mwana wa Mungu alijifanya binadamu ili sisi binadamu tufanywe wana wa Mungu kwa kuunganika naye. Lakini tumekusanyika leo na kuadhimisha misa hii kwa ajili ya kumwombea Baba Askofu Banzi starehe ya milele. Kwa vile sisi wenyewe tu wakosefu, hatuna budi kuanza kwa kutubu makosa yetu ili tuadhimishe vema mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe.
Mungu Mwenyezi, ulimkabidhi mtumishi wako askofu wetu Anthony Banzi, askofu wa jimbo la Tanga, aitunze familia yako. Tunakuomba umjalie aingie katika furaha ya milele ya Bwana wake, akiwa na matunda mengi ya kazi zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Na msikilizaji.